Robi mwenzangu hapa alikuwa siku nzima leo. Na upande wa mashtaka kwenye kesi ya utekaji nyara mfanyabiashara Hafsa Mohammed unataka washukiwa wawili waliokamatwa tarehe 27 mwezi huu wazuiliwe kwa siku 14. Kwenye ombi lililowasilishwa katika mahakama ya Makadara, upande wa mashtaka unataka Jackson Njogu Wanjiru na Hafsa Abdi Mohammed wasalie korokoroni kutoka ama kutoa muda kwa polisi ili wakamilishe uchunguzi wao kwanza.
Mahakama ya Makadara Jumanne alasiri itaamua kuhusu ombi la kutaka washukiwa wawili waliokamatwa kuhusiana na utekaji nyara wa mfanyabiashara mwanamke Hafsa Mohammed waendelee kuzuiwa katika korokoro za polisi. Washukiwa hao wawili ni Jackson Njogu Wanjiru na Hafsa Abdi Ahmed. Sababu za ombi hilo ni shughuli ya kuwatambua washukiwa hao wawili, kuandikishwa kwa taarifa kutoka kwa mwathiriwa wao na mashahidi wengine ili kuiwezesha faili ya kesi hiyo iwasilishwe kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa ukaguzi na ushauri zaidi. Inaaminika maeneo zaidi ya utekelezaji uhalifu huo yanaweza tu kutambuliwa kwa usaidizi wa washtakiwa. Ombi la kutaka Hafsa Abdi aachiliwe kwa dhamana pia limewasilishwa na lingine la kutaka mshukiwa huyo afanyiwe uchunguzi wa kiakili. Inaaminika kwamba Jackson Njogu Wanjiru na Hafsa Abdi Ahmed wakishirikiana na wengine ambao bado hawajakamatwa walimpeleka mwathiriwa wao katika mtaa wa Kayole wakitaka kufanya biashara ya pamoja ya kuuza tikiti maji. Ni wakati walipoondoka ambapo mwathiriwa alitekwa nyara na wanaume wawili na kupelekwa mahala pasipojulikana katika mtaa wa Kayole.